Ni wewe tu Bwana. Asante kwa neema hii Mungu ambayo umetujalia kuona uzima siku ya leo. Nimekuwa nikisikiliza Mungu leo, kuna waandishi wa habari wamekufa, wamepata ajali wakafa huko, lakini sisi Mungu ni tuko salama, umetulinda, umetuepusha na mengi. Walioenda makazini wamerudi salama, waliokuwa kwenye mizunguko mbalimbali wamerudi salama. Ee Mungu, umetujalia uzima na afya njema. Pokea sifa na utukufu Bwana Mungu li hai. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kipindi kizuri cha sifa. Hakika Mungu ni mwema kwenye maisha yetu. Mpenzi mtazamaji wangu na ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha Jifunze Neno la Mungu, tunaendelea sehemu yetu ya pili inayozungumzia matatizo ya kurithi yanavyoweza kuathiri uchumi wako. Leo tuko sehemu ya pili ya mwendelezo wa somo letu. Ninakukaribisha upate kusikiliza kwa umakini ni kitu gani Mungu anapenda kuzungumza nawe. Lakini kabla ya hapo, wacha nimshukuru Mungu na niombe Roho Mtakatifu awe ndani yetu. Yehova Mungu uliye hai, ninakutukuza. Asante kwa neema hii uliyotupa ya uzima na afya. Uhimidiwe Bwana, mfalme wa falme. Utukuzwe Jehova Mungu uliye hai. Karibu ndani ya mioyo yetu, Roho Mtakatifu, mwalimu wetu na kuhani wetu, utufundishe maneno yako Mungu tupate kuyaelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Jifunze Neno la Mungu, jana tumekuwa na kichwa cha somo kilichosema matatizo ya kurithi yanavyoweza kuathiri uchumi wako, na tumeona mifano kadha wa kadha ambaye jana hujasikiliza. Nikupe mtasari kidogo kwamba tumeangalia familia moja ya mzee Ibrahim. Familia hiyo ilipita kwenye wakati mgumu ambao ulikuwa ni wakati wa vipindi vinavyofanana. Tumeona kwamba Ibrahim alipitia kipindi cha njaa na mwanaye Yakobo na mwanaye Isaka akaja kupitia kipindi cha njaa na mjukuu wake Yakobo akapitia kipindi cha njaa. Tumeona Ibrahim mke wake alikuwa tasa, tukamuona mtoto wake Isaka naye pia mke wake alikuwa tasa, na mjukuu wao Yakobo akawa tasa pia mke wake. Lakini tunaona pia Ibrahim alidanganya. Tuliangalia pia Isaka naye alidanganya na Yakobo alidanganya. Kwa hiyo karibu mtazamaji wangu tupate kuendelea sehemu ya pili ya kipindi hicho. Sasa jana tulikuwa tunazungumza kwa habari ya matatizo ya kurithi yanavyoweza kuathiri uchumi wako wewe unanitazama. Jana tumejifunza kwa habari ya matatizo ya kurithi yanavyoweza kuathiri uchumi wako, yanavyoweza kuathiri biashara yako, yanavyoweza kuathiri kampuni yako. Haya matatizo yanapotokea katika familia, kama hujasimama na Mungu, utakuta kwamba kizazi hadi kizazi mnakuwa mnasumbuliwa na matatizo hayo hayo kwa majira hayo hayo na nyakati hizo hizo. Kwa nini nazungumza hivyo? Ninaomba unisikilize na ufuatane na mimi. Matatizo hayo ya kurithi tunaona kwenye familia ya mzee Ibrahim yaliendelea mpaka kwa mjukuu wake Yakobo. Yakobo alioa wake wawili, mkubwa Raheli mkubwa na Lea alikuwa ni mdogo. Lea alikuwa tasa azai, lakini Raheli alikuwa na watoto. Biblia inasema hao watu walikuwa matasa. Ukisoma Sara naye mwenyewe alikuwa tasa, ambaye alikuwa ni bibi yake na Yakobo. Panapo majira ya zaidi ya miaka 90 ndipo anakuja kupata mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia katika familia ya mzee Ibrahim kulikuwa kuna kitu kimoja. Kulikuwa kuna roho za chuki. Roho za chuki zilisumbua sana familia ya Ibrahim. Roho hiyo ya chuki ilianzia kwa Sara na Hajiri. Hakuna asiyejua kwamba Sara alikuwa na kijakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Hajiri. Hajiri alipopata mimba, Hajiri alipozaa mtoto, roho mbaya ikamwingia Sara, akawa na chuki kumchukia Hajiri mfanyakazi wake. Na alimchukia kwa sababu aliona ya kwamba amepata mtoto na yule mama yake ambaye ni Sara kuwa na mtoto. Kwa hiyo Hajiri akawa na mtoto, mama yake ana mtoto. Naweza kusema kwamba Sara alikuwa ni mama yake Hajiri, lakini pamoja na kwamba alikuwa mfanyakazi wake. Lakini pia Yusufu alipokuwa akichunga kondoo na ndugu zake wana wa Bilha na Zilpa, vijakazi wa Lea na Raheli, walimchukia sana Yusufu. Nazungumzia roho ya chuki. Katika familia ya mzee Ibrahim kulikuwepo na chuki. Chuki ilianzia kwa mama na mfanyakazi wake, ikaenda kwa watoto, wale watoto wao wakaanza kuchukiana. Ndugu yangu unanitazama, yawezekana matatizo ulionayo yametoka kwenye familia vizazi na vizazi. Chuki mnayochukiana ndugu kwa ndugu yametoka kwenye familia vizazi na vizazi, yamo kwenye ukoo. Kama haujasimama na Mungu kwa ajili ya kuyang'oa, unaweza kuta yanawatesa ndugu kwa ndugu, hamwelewani, mnajiuliza ni wapi yalikotokea. Lakini kumbe haya matatizo yamekuwa ni matatizo ya mwendelezo kwa miaka mingi, yamekuwa ni matatizo ya maendelezo kwa miaka mingi sana. Tunaona familia ya mzee Ibrahim yalikuwepo matatizo mengi sana. Jana tumeona matatizo kadha wa kadha, na leo tunaangalia matatizo yanayoendelea kuikabili familia ya Israeli ya mzee Ibrahim. Kwa hiyo chuki ziliendelea katika familia ya mzee Ibrahim, na sio chuki tu, sio chuki tu. Yani mjukuu wa Ibrahim, yani Yakobo, naye alipita kwenye matatizo yale yale ya baba yake na babu yake. Mke wa Yakobo, Rahel, alikuwa tasa azai. Na ukiendelea kusoma tunaona kwamba Yakobo alipatwa na njaa kubwa katika taifa lao Kanani waliokuwa wakiishi, kama baba yake na babu yake pia. Ndugu yangu mtazamaji wangu, nataka nikwambie kitu kimoja katika sehemu ya pili ya kuweza kwamba yawezekana una biashara, unafanya biashara, unanitazama, yawezekana umeajiriwa uko serikalini au uko kwenye kampuni binafsi, uko kwenye taasisi, una kampuni yako, lakini unajikuta kwamba una matatizo ambayo aidha ni ya ulevi au ni ya kuvuta sigara au ni ya kunywa pombe na kupindukia. Unapata mshahara mzuri lakini hufanyi kitu chochote. Unajikuta kwamba umekuwa kwenye vifungo au yuko ndugu yako ambaye kwenye vifungo. Sikiza nikwambie kitu kimoja unanitazama. Mungu amekufuata hapo ulipo apate kukuponya katika maisha yako, kwa sababu kipindi unachopitia sio kipindi ambacho ni kizuri kwako. Mungu anakuona kwenye viwango vingine, lakini shetani anataka kudidimize. Unaweza kuwa una kampuni unapata hasara kila mara, una wafanyakazi wako sio uaminifu, wanakutia hasara kila siku. Unasema ndivyo ilivyokuwa, ndivyo tulivyozoea. Sivyo ulivyozoea ndugu yangu. Hujawekeza mtaji ili upate hasara, hujaajiriwa ili usipate faida, umeajiriwa ili upate faida. Amina, watu wa Mungu.
Lakini kama kuna matatizo kwenye familia ya kurithi, utakuta yale matatizo yanakusumbua, yanakusumbua. Nataka nikuambie kitu kimoja, yawezekana kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu kuna magonjwa, pengine yako magonjwa yanayofuatilia, mimi siyajui. Yale magonjwa ukifuatilia, baba yako alikuwa na magonjwa hayo, babu yako, bibi yako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu unanitazama, ni kwamba Mungu amekufuata hapo ulipo. Lengo la Mungu kufuata hapo ulipo na kusikiliza ujumbe wa Mungu ni kwamba Mungu anataka kuponye. Anataka kuponye wewe mama, anataka kuponye wewe baba, anataka kuponye wewe kijana unanitazama. Kwa nini Mungu akuponye? Ni kwa sababu amekuumba na anakupenda. Wangapi wamekufa? Ni wengi. Hebu piga taswira, tathmini kichwani mwako tangu unasoma ukiwa elimu ya msingi mpaka elimu hii ulionayo kwa sasa, ni wangapi wamekufa? Ni wengi sana, ulisoma nao. Wengine washakufa. Si kwamba walikuwa waovu, hapana. Majira na nyakati ya kutwaliwa yalitimia, Mungu akawachukua. Lakini yawezekana wengine wamekufa kwa sababu ya ibilisi kuandaa maisha yao. Wewe unanitazama, nikwambie kitu kimoja, ni kwamba Mungu anakupenda, anataka akuokoe katika vifungo mbalimbali vilivyokufunga. Anataka kuokoe kwenye hasara mbalimbali zinazokupata. Anataka kuokoe kwenye mitego ya ibilisi anayetegwa. Nataka nikwambie, inawezekana una fedha, una kampuni nzuri, unafanya biashara nzuri, lakini kwenye biashara bado kuna changamoto ambazo unakutana nazo, ambazo hata baba yako aliwahi kuhadithia. Na ngoja niwaambie kitu kimoja, pengine utanielewa. Pengine utanielewa. Kuna familia ambazo unakuta tangu kizazi, tangu babu alikuwa mcheza mpira. Unakuta mtoto anayezaliwa mcheza mpira, mtoto anayezaliwa tena mjukuu mcheza mpira, au ni familia ambao walirithi vitu vizuri. Lakini unakuta kuna familia nyingine ambayo unatazama kwamba baba yako alikuwa na sukari, babu ana sukari, ndugu zako wakawa na sukari. Hiyo sio ugonjwa, hilo ni pepo linalofuatilia maisha yenu, linataka kuwameza. Na Mungu jioni ya leo anakutafuta, amekutafuta hapo unaponitazama, ya kwamba Mungu anataka kukuokoa, Mungu anataka kuponye. Kumbuka kichwa chetu cha somo kinasema matatizo ya kurithi yanavyoweza kuathiri uchumi wako. Matatizo, matatizo. Kumbuka neno matatizo. Unapokuwa kwenye matatizo yanaathiri kipato chako. Yawezekana mtu mwingine anatazama, mna magonjwa, mnauguza kila mwaka. Hayo ni matatizo ya kurithi, yanaathiri kipato chako ulicho nacho, kwamba pesa unazozipata ni kwenda kutibu, kwenda kutibu, kwenda kuuguza, kwenda kuuguza. Nataka nikuambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, usijihesabie haki kwamba kwetu ndi tulivyo tulivyo. Hakuna kitu hicho. Biblia inasema katika Mithali, uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwenye ulimi kuna mauti, kwenye ulimi kuna uzima. Unapokiri ule ukiri, unaivaa roho yako, unaivaa nafsi yako kwamba kwetu ndivyo tulivyo. Ushaivaa ile roho, itakutawala maisha yako yote. Oh, haleluya. Nikasikiliza siku moja, nikasikia kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye alikuwa anahadithia. Anasema, unajua wenzetu Wachaga wana utamaduni mzuri, lakini sio mzuri sana. Ni mzuri kwa familia ambazo zinamuelewa Mungu, lakini ni mbaya kwa familia ambazo bado hazijamuelewa Mungu. Unaweza kusema kivipi, mbona unazungumzia kabila langu? Nataka nikufundishe kitu kimoja, unanitazama, ni kitu kimoja kizuri sana. Najua unapoenda nyumbani mwezi wa 12, ziko familia ambazo huwa zinakaa na kujadili maendeleo na kuleta maendeleo kwao. Jambo moja zuri sana. Lakini ziko familia nyingine ambazo zikikaa wao ni kulewa tu, kulewa tu, hawana jambo la msingi. Unaweza kusema mbona unasema hivyo? Ninakwambia hivyo kwa sababu nimepata kisa cha mtu mmoja. Anasema yeye alisafiri kwenda kwao. Aliposafiri kwenda kwao, akaenda akakuta mwezi wa 12 ukawa kuna sherehe. Hiyo sherehe ndugu zake wote wamekusanyika, wakawa kunatakiwa wachinje. Walipochinja, kwamba katika kuchinja watakiwa ile damu kila mmoja, ule mnyama aliyechinjwa kuna dawa na mimina ndani ya ile dawa, wachanganya na ile damu, kila mmoja atakiwa achanjwe. Akichanjwa anapaka ile damu. Ni kwa nini wanachanjwa? Wanajiingiza kwenye maagano, maagano ya kifamilia.
Yataendelea kuwatesa ile familia. Yule mtu alivyokuwa anahadithia akasema, mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeokoka. Alipokataa kuchanjwa, wakasema umekataa, ina maana kama umekataa wewe utakufa. Miaka yote tumekuwa tukifanya hivyo, wewe kwa nini unakataa? Alipokataa kata kata, wakabidi wamfukuze, wakamwona kama yeye sio ndugu yao tena. Baada ya kuja mjini amebadilika, baada ya kuja mjini amebadilishwa, na wakawa wanasema amebadilishwa na mke wake, wakamchukia yeye pamoja na mke wake. Lakini kumbe walikuwa wanajiingiza kwenye maagano. Ile ilikuwa ni maagano kwamba kila aliyechanjwa kwa kila mwaka lazima afe mtu. Kwa hiyo ina maana wanajiingiza kwenye agano, atakufa kwenye familia, aidha atakufa mtoto, aidha yani mtu yote lazima afe, na anakufa kwa majira yale yale, nyakati zile zile, mwezi ule ule, tarehe zile zile. Haleluya. Nataka nikwambie unanitazama kwamba matatizo ya kurithi yanaathiri sana uchumi. Matatizo ya kurithi yanaathiri sana uchumi. Nimekutana na familia moja, kijana mmoja alikuwa ni mzuri, ameajiriwa, yuko serikalini, ana cheo kikubwa sana. Lakini mama yake anasema tangu ajiriwe ana miaka 10 hajawahi kukanyaga nyumbani. Lakini ukienda kazini kwake ana cheo kikubwa sana, ni mtu ambaye anaheshimika, lakini akashindwa hata kuwajengea wazazi kajumba ka kujistiri. Watu wazazi wake wananyeshewa na mvua. Si kwamba pesa hana, pesa anazo, lakini kwa sababu kuna matatizo kwenye familia anakuwa hata hakumbuki kufanya maendeleo. Na sio kama kujenga kwao tu, hapana, hata kwake anakoishi, anaishi kwenye nyumba za kupanga, cheo kikubwa, anapelekwa kazini na gari la kazini, anarudishwa kazini na gari la kazini, lakini ameshindwa hata kujenga kibanda kidogo kwa ajili ya kujistiri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya matatizo ya kurithi. Mzee Ibrahimu alipita kwenye kipindi kigumu cha matatizo yanayofanana, lakini nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba tunapoendelea na somo hili, ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Mungu anakupenda, Mungu anataka kuokoa, Mungu anataka kuponya. Unaweza ukajiuliza sasa, nafanyaje mtumishi? Mbona mimi umezungumza hicho kitu na kinanisumbua sana, nifanyeje? Nataka nikwambie, nipigie simu kwa namba hizo ambazo zinapita chini hapo kwenye skrini yako. Tutaweza kushirikiana namna kuomba. Tutajua kushirikiana namna ya kuomba, kwa sababu muda nilionao na kipindi nilicho nacho ni muda mfupi sana. Viko vitu vingi sana ambavyo ni vya kueleza. Na kumbuka, unaponipigia simu hakuna chaji aina yoyote. Wako watu wengine ambao wanafanya huduma, ukimpigia simu anakuuliza umemsikiliza wapi, unachangia gharama. Mimi hakuna cha gharama, nitakuelekeza, tutaomba pamoja. Kwa nini tunaomba pamoja? Hata na mimi nimeweza kupitia katika kipindi kama hicho cha miaka kadhaa iliyopita. Nilisimama na watumishi wa Mungu, wakaomba na mimi. Walipoomba na mimi, na mimi nikafunguliwa. Kama nilivyofunguliwa, na mimi Mungu amenituma kwa ajili ya kufundisha na wewe ufunguliwe. Ndugu mtazamaji wangu, najua muda haunitoshi, lakini ningependa nikwambie kitu kimoja kwamba kesho tutaenda kuangalia ni namna gani ya kujitoa katika kipindi hicho. Ni namna gani ya kujitoa. Wewe unayenitazama, unajitoaje kwenye matatizo ya kurithi? Unajitoaje ili asiharibu uchumi wako? Unajitoaje ili asiathiri familia yako? Unajitoaje? Fuatana na mimi katika kipindi kijacho, sehemu ya 3. Siku ya kesho nitazungumza kwa kipana sana, kwa upana sana. Nitafafanua vitu vingi sana na utaweza kunielewa. Na katika kunielewa, najua Mungu amekusudia kuponya. Usisahau katika channel yetu kusubscribe, kulike na comment. Tuma ujumbe wako, nitaupokea. Tuma message, nitaipokea. Kama una salio uko sehemu nyingine, hata ni bipu tu, nitakupigia tu tuweze kushare na kuzungumza tatizo ulilonalo. Naenda kuhitimisha kwa kusema kwamba ndugu yangu mtazamaji wangu, Mungu anakupenda. Amekufuata ulipo ili apate kukuokoa. Amekufuata ulipo ili apate kukuponya. Kipindi unachopitia ndicho hiki Mungu ambacho ameniinua ili apate kukuinua. Ulikuwa umekata tamaa, Mungu anasema inuka, endelea mbele. Asante sana mtazamaji wangu, nikutakie wakati mwingine. Karibu kipindi kijacho siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Asante sana. Jehova Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya ibada hii ambayo Mungu tumekuwa nayo siku ya leo. Tunakutukuza mfalme wa falme kwa sababu wewe ni mwema. Jehova unayejua maisha yetu. Na Jua mitego ya ibilisi ni mingi sana ambayo inatuwinda nafsi zetu, roho zetu na maisha yetu, lakini Mungu umetuepusha. Asante kwa mtazamaji wangu ambaye amekuwa akinisikiliza muda mrefu, ameweka simu yake ananisikiliza. Inawezekana anaangalia kwenye laptop, kwenye TV au kwenye simu yake, mara popote anaponitazama. Inawezekana watu wengine wakamwona kama mjinga, ana akili, lakini Mungu namwombea neema yako imuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anapenda wale watu ambao watadharauliwa kwa ajili ya neno lake, lakini wanaodharauliwa ndio watakaoponywa na kuinuliwa katika viwango vingine. He Mungu, mjalie mtazamaji wangu huyo afya njema na uzima, ili kesho tunapopata kuendelea apate kujua na kuelewa ni namna gani ataweza kujitoa katika vile vifungo vya matatizo ya kurithi katika familia yake. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Bwana Yesu nakutukuza. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.